Na mchezo wa leo mmepoteza.
Nani?
Na
Okay.
mchezo leo umeweza kupoteza na ukija kuangalia mpira ulikuwa mzuri.
Aha.
Unazungumza vipi hasa baada ya kupoteza lakini kiwango kizuri, mashabiki wameweza kushangilia kwa wingi?
Unajua mpira huu ilikuwa ni charity, na charity kama unavyojua ni mchezo wa kuburudisha watu. Tumecheza kwa burudani na tunafanya hivi ushindani uwepo, lakini vile vile tungependa kuwapa hongera timu Samatta kwa mpira mzuri ambao wameonyesha. Unajua mpira always ni magoli hata kama mtakuwa mmecheza vizuri. Lakini sisi tunachosema ni kwamba lengo tumelifikisha, lengo tulikuwa tunataka limekamilika, kwamba watu wapate burudani na misaada pia iweze kuwafikia walengwa. Hicho ndio kitu ambacho tunategemea.
Baada ya kukosa penalti mbili katika upande wa timu yako.
Abdukiba sio mimi.
Ulikuwa kama kocha ulikuwa unamzuka sana.
Nilikuwa natamani afunge. Lakini yeah, bad luck. Yeah, ni unajua game iko hivyo, mpira na chochote kinaweza kutokea. So next time.
Mashabiki wako unawaambia nini baada ya kushangilia kwa wingi sana?
Nawashukuru kwa kutokea na nawashukuru kwa kusupport siku zote. Nafurahi sana kuona mashabiki loyal. Ni wanaelewa ni kwamba tunafanya kwa sababu ya jamii, so haina haja ya kufanya kukamiana, kuumizana na nini, lakini mwisho wa siku wanapata burudani. Hicho ndio kitu ambacho nashukuru sana. Nime regret Abdukiba amekosa penalty bwana. That was bad. Twende fine.